Naam, karibu sana Mushora, ndio uko pembeni pale kuleta taarifa hizi kwa ishara. Taarifa za kusikitisha ni kwamba miili ya Joyce Syombua pamoja na wanawe Shanice Maua na Prince Michael imepatikana ikiwa imezikwa kwenye makaburi ya umma eneo la Thingithu karibu na hospitali ya Nanyuki. Mshukiwa mkuu ambaye ni mumewe marehemu mwanajeshi Meja Peter Mugure alitiwa mbaroni na maafisa wa upelelezi mjini Nanyuki hapo jana jioni, huku uchunguzi ukiendelea na kuwafikisha wapelelezi katika makaburi hayo. Joyce na watoto wake wawili wamekuwa wakitafutwa kwa zaidi ya siku 20 na sasa miili yao imepatikana ikiwa imezikwa katika kaburi lenye kina kifupi. Mashirima Kapombe amekuwepo katika kutafuta miili hiyo, ameweza kushuhudia kufukuliwa kwa miili hiyo. Tunaungana naye moja kwa moja aweze kujengea picha ya kile kilichojiri hadi miili ilipoweza kupatikana. Mashirima, habari ya jioni, na utueleze hali ikoje kwa sasa?
Asante sana Rashid, ningependa kusema kuwa imekuwa siku njema, lakini ni ushindi tu kwa wapelelezi ambao wameweza kupata miili hiyo inayoaminika kuwa ya Joyce na watoto wake wawili. Lakini kwa familia yake nadhani itakuwa siku ya huzuni. Ilikuwa pia hali ya mshtuko kwa wenyeji wa Thingithu hapa Nanyuki ambapo miili hiyo imepatikana, na siku nzima kumekuwa na shughuli nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea hapa katika kituo cha polisi cha Nanyuki. Wakati tulipofika kulikuwa na majadiliano yalikuwa yanaendelea kati ya maafisa wa polisi, wapelelezi pamoja na maafisa wa jeshi ambao walishirikiana. Mwendo wa saa 6:30 hivi saa 7 waliondoka katika kituo hiki cha polisi na kuelekea katika hoteli moja ambapo pia walijadiliana kwa muda wa kama saa moja hivi, kisha wakaelekea katika kambi ya jeshi ya wanajeshi wanahewa ya Laikipia ambapo walikuwepo kwa mwendo wa saa 2 saa 3 hivi, ambapo inaaminika kuwa kulikuwa na masuala fulani fulani walikuwa wanachunguza, hususan katika chumba kile ambapo Joyce na wanawe wanaaminika kulala usiku wa Ijumaa tarehe 25 mwezi uliopita. Kisha baada ya hapo ndio waliondoka na tuliweza kufuatana nao hadi katika kiwanja cha makaburini eneo la Thingithu, ambapo mshukiwa mmoja, si mshukiwa nadhani ni mtu mmoja ambaye aliwapatia taarifa kuwa sehemu hiyo ndio miili hiyo ilikuwa imezikwa, wakati ambapo pia mshukiwa Meja Mugure alikuwa katika gari la polisi, na walipofukua walipata miili hiyo, mama alikuwa chini na watoto walikuwa juu yake. Rashid.
Labda pengine Mashirima, baada ya miili kuweza kufukuliwa, maana kuna mengi yameweza kuzungumziwa baada ya maafisa kuweza kuitizama ile miili, je, wameweza kubaini labda pengine hali ya miili hiyo ikoje, na labda wameweza kutoa sababu tu ama kuonyesha ishara kwamba nini kilifanyika katika mauti hayo?
Naam Rashid, wakati ambapo miili ilikuwa inatolewa kulikuwa na harufu kali iliyokuwa inatoka hapo kuashiria kuwa miili tayari ilikuwa imeanza kuoza. Lakini baada ya kuzungumza na maafisa wa upelelezi wa kisayansi walitueleza kuwa hata wakifanya uchunguzi katika chumba cha Meja Mugure walipata dawa ambazo zinaaminika kuwa zilitumika kuwapatia watoto hao ili walale usiku huo, kisha mauaji yakatekelezwa. Lakini pia wameweza kueleza kuwa miili ya watoto ilikuwa na alama za upanga kwenye kichwa na mama inaashiriwa kuwa ni kana kwamba alikuwa amenyongwa, lakini tutaweza kupata maelezo zaidi hapo kesho baada ya uchunguzi zaidi kufanywa hususan wa maiti. Rashid.